Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi man tabi'a al-ihsan ila yaumiddin wa ala ahli albaiti ya mu'minin ghuril mayamin muntajabihinna birahmatika ya arhamar rahimin. Naam, watazamaji wa chaneli hii, usikose kusubscribe, kushare ili uweze kupata faida mbalimbali zinazotokana na chaneli hii. Na leo tutaelekeza tiba, na tiba yenyewe si nyingine ila ni tiba ya kutumia mkunazi. Hapa tutaelekezana tiba ambayo ukitumia mkunazi ule basi sihiri na majini wanaweza kukuondokea kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa cha kufanya ni kuelekea moja kwa moja mpaka mkunazini, yani kwenye mti wa mkunazi. Kisha ukishafika pale basi salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh iwe yako ya kwanza. Unaupiga salamu mara tatu pale, kisha unajijibu we mwenyewe wa alaikumusalamu warahmatullahi wabarakatuh. Kisha utafanya utangulizi pale ya kumwomba Mwenyezi Mungu ama kuchuna majani yale. Utachuna majani tisa, ni majani saba, majani saba. Kisha katika majani saba yale ni ya siku moja. Kwa hiyo tiba yetu pale utakuwa ni ya siku 7. Kwa hiyo majani atakayochukua pale ni majani 49, ama pia unaweza chukua kwa wingi ili atakayobaki basi unaweza tumia katika shughuli zingine. Pale sasa utachukua majani yako, kisha kabla hujaondoka basi utamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, hakika nimechuna majani haya kwa ajili ya tiba mbalimbali. Basi ya Rabbi jalia SHUFAA, hakika wewe ni mwenye SHUFAA. La shifauka illa shifauka, la shifa illa shifauka. Utatoka pale iwapo umebeba sadaka yako, basi kama ni ya punje ya mchele, punje za maharage, nafaka mbalimbali, basi utamwagilia pale. Kumwagilia pale ni kwamba pale unatoa sadaka, na sadaka ile basi wadudu wakidonoa donoa pale, basi wakisema alhamdulillah, nawe Mwenyezi Mungu atakufungulia kwa baraka za sadaka ile. Lakini watu wengi wanakosa kuelewa kutoa nafaka zile ni kwa ajili gani. Basi leo naomba nikutaarifu ama nikuelimishia hapa ya kwamba sadaka ile ni kwa ajili ya viumbe vilivyopo pale. Wanaokula ni wadudu na viumbe wengine. Kwa hiyo wakishashiba pale wakasema alhamdulillah, nawe huku unapata ujira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuambia jitibuni kutokamana na sadaka zenu. Kwa hiyo ukipeana sadaka ni mojawapo ya tiba. Sadaka ni mojawapo ya tiba. Kwa hiyo katika kutilia nguvu dawa yako, Mwenyezi Mungu atakutulia shifa kupitia sadaka ile na utatumia kwa ajili ya matatizo yako. Hapa utarudi nyumbani na utaosha majani yale, kisha utayafanya majani yako yawe juisi. Yaani utatengeneza juisi ya majani ya mkunazi. Majani yale utayachukua, ukiyashatengeneza, basi mgonjwa anatakiwa anywe glasi moja asubuhi, moja mchana na moja jioni, na pia aweze kuoga maji ya majani ya mkunazi, aoge juisi ile ili chochote kibaya ambacho kinamtatiza katika maisha yake, iwe ni jini, iwe ni sihiri, basi kiweze kupambana na dawa ile. Na kabla ya kufanya hivyo vyote, lazima dawa yako uyaambatanishe na dua ama RUQYA. RUQYA hapa dawa yako utaisomea Suratul Fatiha mara 7, Ayatul Kursiyu 7, Suratul Ikhlas 7, Suratul Falaq 7 na Suratul Nas mara 7. Kisha utapulizia dawa yako, kisha ndo utatumia kunywa asubuhi, mchana na jioni, na mengine utaoga. Matokeo ya tiba hii basi ni kwamba mgonjwa yoyote mwenye kutumia dawa hii basi lazima atahisi vitu vikimtembea tembea katika mwili wake, ama pia kuharisha, ama pia kupata maumivu. Hapa ni kwamba dawa inaanza kufanya kazi.
Kitakachotokea hapa ni hizo dalili, na kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, basi ukijiona unaharisha, basi ni uchawi unatoka, ama kutapika ni uchawi unatoka. Kuhisi vitu vinatembea tembea, basi ni ule uchawi ama majini wapo katika mwili wako na wanapambana na dawa hile, na kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuondolea matatizo hayo. Na pia katika tiba hii ni mujarab sana, lazima uelewe tiba hii ni mujarab sana, kwa sababu mti wa mkunazi ni mti ambao Mwenyezi Mungu kaubariki, ni mti ambao malaika wapo katika mkunazi ule, na hakuna hata siku moja mchawi anaweza kupaa juu juu ya mti wa mkunazi, ama jini yoyote anaweza kukaa katika mti wa mkunazi, kwa sababu mti wa mkunazi umejaa malaika na malaika wenye nguvu. Ndio maana uchawi haupatani na mti wa mkunazi, ama mchawi mwenyewe hawezi kukaa katika mti wa mkunazi. Na ndugu wa chaneli hii, usikose kushare ili mwingine naye aweze kupata faida hizi na faida hizi, na ukishare kama vile, basi hiyo ni miongoni mwa sadaka tunjaria, maana mwingine akipata, mwingine akipata, mwingine akipata, basi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu utapata fungu mbele ya Mwenyezi Mungu. Utaona ni jambo dogo, lakini alhamdulillah utaliona ni ujira mkubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya malipo. Na mimi ni wako Ustadhi Wembe, nipo sehemu za Kenya, Mombasa, mtaa wa Likoni, mtaa wa Bilali. Na kwa ushauri wa tiba tunaweza wasiliana kwa nambari zifuatazo. Iwapo uko nje ya nchi tunaweza tukawasiliana, na unaanza kwa alama ya kujumlisha 254719283834, 0719283834. Wabillahi tawfiq.